Nichukue fursa hii kwa niaba yenu nimwombe sasa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na jirani yako hapo tunaye mzee wetu Sheikh Muhammad Mtulia, mwenyekiti wetu, yuko hapa akishuhudia vijana wake tunaendelea kufanya mambo ambayo yeye anatuagiza katika majumua yetu. Sasa kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Mufti, nikukaribishe, lakini pia nikuombe jambo moja. Sisi kwenye kamati yetu ya amani mwaka huu tumeona kuna mjumbe wetu mmoja ambaye amefanya kazi nzuri sana ya mahusiano, Bishop Paul Bendera. Kupitia hadhara hii, maana hapa sasa nina kofia nyingi, ule ushekhe wa mkoa, uimamu wa majumua, wenyekiti wa hiyo kamati ya amani. Kwa hiyo mambo yote yanachanganywa humo. Kwa hiyo nikuombe kwa heshima yako, tutamkabidhi tuzo hapa Paul Bendera, askofu huyu, kwa namna ambavyo anaendelea kuhubiri mahusiano na amani. Kuna wengine wanapewa mafundisho mabaya juu ya Uislamu na Waislamu. Yeye ameendelea kusafisha hali hiyo kwamba Waislamu ni ndugu zetu na sivyo kabisa baadhi ya watu wanavyowatazama, hasa juu ya mambo ya ugaidi na mambo ya kuwapakazia na kadhalika. Bishop Bendera amekuwa akifanya kazi nzuri ya mahusiano. Kwa hiyo makamu mwenyekiti ataileta hiyo tuzo. Naomba Mheshimiwa Mufti tumkabidhi kabla hujasema lolote. Askofu Bendera uje hapa na makamu mwenyekiti, kwa sababu mzee wewe ni mlezi wa hizi kamati zetu.
Yes.
Ungeitoa hii kwa namna ya kipekee.
Nitoe.
Mufti anamkabidhi tuzo askofu.
Mambo.
Mzee, subiri subiri kidogo. Hapa mambo yenyewe ndio hivyo, mchanganyiko wa mambo. Sasa subiri.
Nzuri sana. Tuitoe kabisa huko au tuiache humo?
Ungeitoa.
Tuitoe kwanza alafu itarudishiwa.
Tutoe.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo askofu, nakabidhiwa na Mheshimiwa Mufti, pokea tuzo ya heshima kutoka kwenye kamati ya amani.
Yes.
Ambayo sisi kamati ya amani tunakukabidhi kupitia kwa mlezi, uendelee kuhubiri mahusiano.
Yes. Yeah. Asante sana.
Basi Mwenyezi Mungu akuongozee inshallah.
Amen.
Allah yahdikum ila al-Islam.
Amen.
Amin. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Mashekhe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogore na Sheikh Jongo Hamid Masud, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa maridhiano, lakini na imamu wa msikiti huu na mwenyekiti wa hafla hii Sheikh Alhadi Musa Salum, katibu mkuu Bwana Nuhu Mruma, ndugu yangu mufti wa Burundi, mabalozi wote mliohudhuria, lakini katibu mwenezi wa CCM Bwana Shaka, ndugu yangu katibu wa mufti wa Zanzibar ambaye amemwakilisha ndugu yangu mufti wa Zanzibar hapa katika hadhara hii, katibu wangu katibu wa mufti wa Tanzania bara Sheikh Musa Hemed, mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, maustadhi, wadhamini wa baraza kiongozwa na mzee wangu Kova, Mashekhe mbalimbali, alulama alajilla min Azhar Sharif, Sheikh Mahmud Shadhili, lakini ndugu yangu naibu waziri wa mifugo Abdallah Ulega, Mzee Mbatia, mabalozi wengine wameondoka, balozi wa Komoro na mabalozi wengine, viongozi wote wa maridhiano, waheshimiwa maaskofu waliopo hapa waliohudhuria, mashekhe kutoka Zanzibar, kutoka mikoani, wenye viti wote wa CCM waliohudhuria. Kwa kweli wageni ni wengi sana. Mama Shame Mkan, kwa niaba ya kina mama wote, niruhusu tu niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli kwanza nimshukuru Sheikh Alhadi Musa Salum kwa kusimamia uzuri maulidi haya kila mwaka, yeye na kamati yake na wazee wake na ndugu zake wote ambao wameshirikiana kusimamisha hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amtengeneze yeye na waliomzunguka, na iendelee hadhara hii kunawiri, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri wazee waliosimamia na wakina mama na viongozi wa msikiti, kwa sababu ni hadhara inatukusanyia viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali, wa madhhabi mbalimbali, lakini na wageni kutoka nchi mbalimbali na kutoka mikoa mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli ni hadhara ya kipekee katika mji wetu wa Dar es Salaam unaotuunganisha na kutukutanisha na ndugu zetu ambao ilikuwa labda tusiweze kuonana nao kirahisi katika mwaka huu. Hii ni hafla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake tumekusanyika sio kumsifu tu, sio kumsifu tu, ni kuja kuzijua habari zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kuu ya kuhudhuria, kuzijua habari za Mtume. Mtume alikuwaje? Mtume alikuwa ni mwenye tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na watu wa namna mbalimbali, alikuwa anaishi na watu wa namna mbalimbali, alikuwa akiwaongoza Waislamu na hata ambao walikuwa si Waislamu. Ameishi na watu wa dini nyingine kwa uzuri. Hizi ndio habari ambazo tumekuja kuzikusanyikia hapa leo. Si kumsifu tu kwamba mtume yuko hivi. Haya maulidi ni pamoja na kujua historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameishije katika ulimwengu huu. Mtume ameishi kama namna ambayo tumeionyesha mfano, kuweza kuwakusanya watu wa makabila mbalimbali kutoka katika mikoa mbalimbali, kutoka katika nchi mbalimbali na watu wa dini mbalimbali. Leo tumekusanyika hapa itibaan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sababu amfuata mtume tu, ndivyo alivyokuwa ameishi mtume katika swala hili la kuishi na watu wa dini nyingine na watu wa aina nyingine. Yalikuwa ni mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na maamiliano, alikuwa na matendeano, akiamiliana na watu wa dini nyingine na watu wa sampuli nyingine, Mayahudi, Manaswara, mpaka mushriku Maka ameishi nao. Kuna haki ya ubinadamu, kuna haki ya kijamii, lazima uelewe. Kwa hiyo asije akashangaa mtu kwa nini tumekusanyika hapa.
Na ni kwa nini maaskofu wameitwa? Na ni kwa nini watu wa dini nyingine wamekaribishwa nao? Ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kuwakaribisha msikitini watu wasiokuwa Waislamu, watu wa dini nyingine, na ilifikia mpaka mahala wakataka wao wafanye ibada zao, Mtume akawaruhusu wakafanya. Kuna maamiliano yaliyo bora kuliko hayo, akawaruhusu wakafanya. Fanyeni, tunataka kusali sisi, wakati wetu umefika, salini. Akawaachia wakafanya. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye zimeshuka aya kusapoti rai yake, ni mtu mkubwa sana. Zinashuka aya kusapoti rai yake ndio ifuatwe, si mtu wa mchezo. Amewahi kuingia katika majumba ya ibada za wasiokuwa Waislamu, na ukafika na yeye wakati wa kufanya ibada akawaomba, nataka kuswali, wakati umefika. Akaambiwa swali na wewe swali. Akasogea pembeni kidogo karibu ya mlango akaswali Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Hii kuonesha namna ya maamiliano, matendeano ambayo ndiyo yenye kujenga mapenzi na mvuto. Utampataje mtu kama huna maamiliano naye mazuri? Hizo ndio habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Jambo kubwa ndugu zangu Waislamu, lazima tuheshimiane, tuwaheshimu watu wa dini nyingine, tuwe nao pamoja. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hajatukataza sisi kuamiliana nao kwa wema, muda wa kuwa hawana magomvi na sisi, kuwatenda wema, kufanya uadilifu na wao, kukaa na wao pamoja. Mungu hajatukataza, Qur'ani inatuambia, tunafundishwa. Na nimeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje hapa, kuonesha namna gani watu wanaweza wakaishi. Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya kupendana, nchi ya mahaba, nchi ya uadilifu, kimbilio la nchi nyingine zote, kimbilio lao ni hapa, kwa sababu ya amani inayopatikana, kwa sababu ya mambo kama haya. Tunaamiliana pamoja, tuko pamoja, tunaendesha mambo pamoja, tunasimamia amani. Na amani ni jambo muhimu katika kila jambo. Jambo la kwanza mtu ni amani. Amani lazima isimamiwe. Ni wajibu wa viongozi wa dini kusimamia amani na usalama, kuhakikisha kwamba nchi inabaki kuwa na amani. Na watu wa dini na viongozi wa dini ndio wenye watu, ndio wenye kusikilizwa, ndio wakisema mambo kule waliko katika sehemu zao za ibada, waumini wao wanawasikiliza. Kwa hiyo ni wajibu wao kutangaza amani, kuieleza amani kwa kina na kuionyesha na kuitoa nje, watu waione katika mifano iliyokuwa hai kama tunavyofanya kwa sasa. Mahali kama hakuna amani, hakuna kitu chochote. Nchi zilizoamua kwamba wasiwe na amani tu wao wenyewe, wamesababisha nchi zao ziko katika hali mbaya kweli kweli. Watu wanakimbia ovyo, haijulikani amani itarudi lini. Na amani, nishasema zamani mimi wakati nazungumza masuala ya amani, amani ni kama yai, ukiliponya tu likakuponyoka mkononi likaanguka chini, ukajaribu kulizoazoa, uweze ukalizoazoa, litakuwa limeingia lile yai mchanga na nini, haliliki tena, halifai. Lazima ulishike yai kwa uangalifu, usije ukalivunja, usije ukaliponya likakuponyoka likaanguka chini. Ndio amani tuliyokuwa nayo inajengwa na mambo kama haya. Ndugu zanguni viongozi wa dini, kazi mnayoifanya kule katika masuala ya kamati za amani tulizoziunda, maridhiano, mashehe, maaskofu na watu wengine wa dini mbalimbali, na watu wengine, kazi tunaifanya ya amani ndio kazi ya msingi. Amani ndio maendeleo katika nchi. Amani ndio kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake Kuna kuisaidia serikali kwanza ni kuhakikisha kwamba tutatengeneza amani katika nchi ili viongozi wetu waweze sasa kusimamia masuala ya maendeleo na kusimamia taifa, yeye na wasaidizi wake. Baada ya sisi kusimama juu ya masuala ya amani, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, anaelezea historia nzima kwamba amani haiwezi kupatikana, na anawataka Waislamu washukuru Mungu juu ya neema ya amani. Akasema liilafi quraishi ilafihim rihlata shitai wasayf. Mbele akasemaje? Falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Kule kulishwa tu kutokana na njaa hakusaidii chochote. Ikawa wa amanahum min khawf, na akawasalimisha na hofu, akawapa amani, wakawa na amani. Kwa hiyo hawa watu walioko katika kando kando ya Al-Kaaba, kando kando ya msikiti mtukufu, na wamshukuru Mungu kutokana na amani Mwenyezi Mungu aliyowapa. Maana Mungu anatufundisha tumshukuru yeye kutokana na amani aliyotupa. Kwa hiyo msikate tamaa, endeleeni, kazi mnayofanya ni nzuri. Tuendelee viongozi wote kwa kazi ambayo tunaifanya ya kulinda amani, ya kusimamia amani. Kisha ni wajibu wa mtu mmoja mmoja kujiepusha na mambo ambayo yataleta viashiria vya kuvunja amani. Na amani inajengeka vile vile kwa sababu ya kitu kinachoitwa hubbul watan, kuipenda nchi. Lazima mtu awe na silka ya kuipenda nchi yake. Lazima uipende nchi yako, sio uibeze nchi yako. Na katika kuipenda nchi kuna mambo mengi sana. Mwayo kuwapenda viongozi wenye kukuongoza. Leo tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu, tuna mawaziri, tuna serikali yenye viongozi mbalimbali. Lazima tuipende na lazima tuwapende. Na huko ndio kupenda, ndio hubbul watan. Na tukifanya hivyo, maana yake amani itaweza kuthibiti na itaweza kujikita barabara katika nchi yetu. Si maneno kusema sema tu, nchi gani, kitu gani, nchi gani. Hata wewe una nchi gani wale ulipozaliwa wewe? Kitovu chako kiko wapi wewe? Ulipozaliwa umezaliwa hapa hapa. Huwezi kufanya jambo litakuharibia wewe mwenyewe. Ni mtu wa ajabu, umekaa katika tawi afu unakata huku kwenye shina. Wewe umekaa kwenye tawi afu unakata shina. Nini unachokusudia? Au nini unachokitaka kutokee? Hii ni nchi yako. Min alamati al-iman hubbul watan. Katika jumla ya alama za kwamba mtu ana imani barabara, ni Muislamu wa sawasawa, ni mtu wa dini, ni kuonekana anapenda nchi yake. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa anahama mji wa Maka kwenda Madina al-Munawwara, alifika mahala akageuza uso akautazama mji wa Maka, akawaambia, we Maka we, lau siku niamrisha Mungu kuhama katika mji huu wa Maka kuelekea Madina, sio ile amri ya Mungu, mimi nisingeweza kuachana na wewe. Mtume alikuwa anadhihirisha namna ya kupenda kwao, kupenda mji wake, kupenda kwao. Hivyo ndivyo anavyotakiwa mwananchi kuwa, ndivyo anavyotakiwa watu wa dini kuwa na kuhubiri vitu vya namna hiyo, kujenga mapenzi na kuwa na imani na viongozi vile vile. Hamwezi mkapata maendeleo kama hamna imani na viongozi. Lazima tuwe na imani na viongozi, tuwe na imani na rais, tuwe na imani na wasaidizi wake, tuwe na imani na serikali, tuwe na imani na viongozi wenu wa dini. Muwe na imani na sisi, tuweze kupata maendeleo makubwa, maendeleo makubwa. Na haya ndio waliowajenga mitume, na mitume yote imejenga hivi. Nagusagusa tu haya yote nitakayozungumza, wala msiseme mawaidha, nimegusa. Na hizo ni katika jumla ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio ilikuwa alivyokuwa anaamiliana na watu, alivyokuwa anapenda mji, na akatuamrisha tupende miji, tupende viongozi na tuwatii. Watu wametoka katika taa ya viongozi. Hata mdudu chungu pia ana kiongozi. Wadudu wote unaoona wana viongozi. Uelewa uzuri eh? Hata wale nyuki wale wana mfalme wao, wale nyuki wale. Usifikiri kama nyuki wajiendea ovyo ovyo. Wanakwenda kwa amri, wanakwenda kwa mpango. Na katika wadudu ambao wenye kupata wahai ni nyuki, lakini kiongozi wao ndio anawaongoza wenzake. Sisimizi, chungu, madudu yote wote, kila mmoja na kiongozi wao.
Ndio Mungu akatuambia walikulli qaumin had, wana kila watu kiongozi wao. Muujiza mkubwa tunaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, afu atokea mwingine oh, yuko hivi kina. Sasa huyu ndio kiongozi amechaguliwa, uchaguliwe wewe. Hukujitokeza brother, maana ungejitokeza tukuchagua wewe. Huyu ndio kachaguliwa na Mungu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako aumba atakacho na anachagua atakacho yeye Mungu. Hakuna mtu anaweza kumfanya mtu fulani awe fulani awe na nafasi fulani bila Mungu kutaka. Wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Mungu anatia mashia yake, kisha mtu anakuwa katika nafasi fulani. Ndio Mwenyezi Mungu amemtaka awe rais wa Jamhuri ya Muungano katika kipindi hiki. Huna njia, huna njia. Haya, dini inakuambia ufanye nini? Ni ataa wa samu fakat, vitu viwili tu, kutii na kusikia unaoambiwa. Khalas, tunaelewana si uzuri mpaka hapo eh? Hata ukifanya nini unajihangaisha. Ndio Mungu kishamweka, na maneno hayaishi, watu lazima waseme, lazima waseme, sema hiki, sema hiki. Tunaomba viongozi wetu wanaposikia maneno wao waendelee na shughuli zao za kutuongoza, na nyinyi viongozi wa dini kadhalika muendeleeni. Maana mtaonekana wanafiki, mtaonekana mnajikomba, mtajikona kama vibaraka, afu mtachukia, mtasusa. Hapana, hii nchi yetu lazima tuisimamie. Nadhani Askofu Fupe unasikia bwana. Lazima tusimamie. Eh? Lazima tusimamie, tusikubali. Nataka kukubali sisi twende, wenzetu wanateseka huko wapi Kongo, wapi sehemu mbalimbali. Watu wanasumbuka, sisi tuko katika amani hapa tunafahamu mchezo. Amani jambo la gumu linataka lisimamiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama, hebu angalia amani ilivyokuwa na umuhimu. Leo iwe kuna jibwa tu limekaa mahala fulani limepunzika. Kisha wewe ukaja ghafla ghafla, afu kuonekana kama unataka kuokota jiwe. Yule mbwa anafanyaje? Anakimbia, anaona amani imevunjika hapa. Mimi nafikiri anataka kupita anaokota jiwe, anataka kunipiga huyu. Kuonesha umuhimu wa nini? Wa amani. Amani ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tujaribu kushirikiana sote kwa ujumla na kamati zilizoko na viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba amani tunaisimamia vizuri, ikiwa ni pamoja na kuipenda nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kuwatii viongozi wetu na kuwapenda. Jambo jingine ambalo nataka kuligusia ni juu ya maadili ambayo akazungumza kidogo. Hii imeingia baada ya kumsikia Mheshimiwa Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, akagusia namna ya maadili yalivyokuwa na mmomonyoko. Mmomonyoko umekuwa mkubwa sana wa maadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwake hapa amekuja kufundisha maadili. Yeye ni mtu wa maadili, amekuja kufundisha tabia nzuri, watu waelewane, watu wapendane, hakuna kudhalilisha mtu, hakuna kudhalilisha mwanamke wala kudhalilishwa mtoto wala kudhalilishwa mnyonge wala kudhalilishwa fukara wala maskini. Uislamu umekuja kuweka sawa tu. Mwanamke ana nafasi yake kubwa, mwanamke ana nafasi kubwa. Katika Qur'ani kuna sura 114, lakini hakuna suratul rijal, kuna suratul nisa kwa sababu ya umuhimu wa wanawake. Sura yenye kueleza habari nyingi tu, afu zikagusiwa kidogo habari za wanawake, alafu ile sura ikapata utukufu wa kupewa jina la suratul nisa kuonesha umuhimu wa wanawake katika ulimwengu. Mwanamke mmoja ni kama watu 1000, wanasema wanazuoni. Natokea mtu anamdhalilisha mwanamke. Altafukum altafukum li ahli wa ana altafukum li ahli ma akrama an-nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim.
Asaliwe Mtume.
Wanawake hao ni muhimu sana. Mtu mwenye kuwaheshimu wanawake akawatukuza akawapa nafasi zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni mtu mtukufu sana, huyu mwenye kuheshimika, na anayewatweza na kuwadharau akaona si chochote akawadhalilisha, huyu ni mtu duni, hana maana yote. Haya ameyazungumza Bwana Mtume sallam. Na watoto wanatakiwa kuangaliwa na kutunzwa na kulelewa na kufundishwa maadili mbalimbali. Huo ndio Uislamu ambao tumefundishwa na ndio dini aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad na mitume yote iliyopita huko nyuma. Jingine nataka kuligusia kama kulieleza watu wakae tu attention. Kuna mambo yanakuja baadaye ya mambo ya sensa. Mambo ya sensa atakapofika wakati wake, basi tuwe tayari kujiandikisha ile sensa ili tupate kueleweka tuko wangapi, Tunatakiwa tupate madawa kiasi gani? Tunatakiwa tupate chakula kiasi gani? Hayo mambo lazima tuelewe, maana kuna watu wanakataa sensa, asema oh, katika dini hakuna sensa, hakuna mtume akusema, si mtume hivi. Wewe mtume gani uliomsoma wewe? Wewe mtume tulionaye sisi sio huyo, huyo mwingine brother. Wetu sisi hayo, sisi amefanya sensa shekhe. Watu sisi amefanya sensa, amelihesabu jeshi la kwenda kupiga na vita vya Badri, akawajua ni wangapi wenye nguvu, ni wangapi wanyonge, ni wangapi watakaoweza kutumia mambo ya madawa, wangapi watakaoweza wana farasi wangapi, wana punda wangapi, wana ngamia wangapi. Ikajulikana baada ya sensa. Unasema katika Uislamu hakuna sensa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Lazima kidhibitiwe kitu kwa kuandika, wajulikane watu namna gani. Wa ahsa kulla shay'in adada, lazima uelewe wewe. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama hujui tafuta unayejua wakujulishe. Kwa sababu sio lazima ujue, inawezekana hujui basi, lakini wenye kujulisha wapo, watakujulisha. Mashekhe wamejaa hapa pote unapowaona hapa, hawa ni mashekhe watupu hapa. Wewe mchukue kando mmoja, kaa naye, bwana amekuaje, atakwambia hiyo kadha kadha kadha, utajulishwa. Lakini usijitie kujua wakati hujui. Hakuna jambo moja, jambo baya sana la yule ambaye rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, fadhaka jahulun laysa bijahil bal dhaka jahulun farfudhuhu. Hilo ni jinga, jahul, faul ala wazni faul, ni katika uzani mubalagha. Faul, jahul, jinga. Sitaelewana uzuri, sio mjinga, jinga. Mjinga ni yule ambaye kwamba hajui afu anajijua mwenyewe kama mimi sijui. Anawaendea wanazuoni wanamwambia hiyo iko hivi, iko hivi. Huyo ni mtu mzuri, faalimu, fundisheni. Lakini jitu halijui, alafu nimepata bahati mbaya, hafu halijui pia kama halijui. Anakuwa mbishi mtu wa namna hiyo, kila ukimwambia kitu anabisha, tu mwambia kitu sababu. Ndio mama Imam Shafi akasema mimi siwezi kubishana na mtu mjinga. Siku zote nikibishana na mtu mjinga nashindwa mimi. Imam Shafi rahmatullahi alayh, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i anasema siku zote nikibishana na mtu ambaye ni mjinga nashindwa. Siku zote. Mimi nikibishana na mwanachuoni aliyosoma ilmu, nikabishana naye namshinda mwanachuoni, kwa sababu tunazungumza kwa adila na hoja, lakini nazungumza na mtu mjinga mimi nashindwa mimi. Tumeelewana uzuri? Kwa hiyo ikifika wakati wake tuiunge mkono serikali yetu, kwa sababu ni kwa ajili yetu sisi. Hapa hatuzungumzi kwa sababu kujipendekeza kwenye serikali, la hasha wakala. Tunazungumza ukweli wa mambo. Hata sisi Waislamu wanatakiwa tuwajue Waislamu wako wangapi. Mtafanyaje maendeleo kama watu hamjui mko wangapi? Dar es Salaam hamjulikane kuna watu wa kiasi gani, mnahitaji dawa za kiasi gani, mpaka ifanyike kitu kinaitwa sensa, chefe al-ihsa, lazima ifanyike. Niache hapo. Sasa hivi tumesikia kuna mdudu wanne wa corona, jalla jalalu. Kuna mdudu wanne ameanza, si Afrika Kusini, si amekwenda Zimbabwe, amepandisha mpaka ameshafika Ulaya sasa hivi. Mpaka baadhi ya nchi zimefunga mipaka nyingine hivi na nini. Hapa ni mahala pa kutahadhari tu, kwa sababu tumeshazungumza siku zote mambo ya corona na namna gani inatakiwa tufate maelekezo ya wataalamu wetu. Lakini kwa wale ambao hawajachanja wakachanje. Alafu katika Uislamu sio jambo baya, sio jambo baya. Sidhani kama kuna shekhe hapa hata mmoja, hata ulama ul Azhar wako pale, waulizeni kama atasema kuchanja ni vibaya. Hakuna atat'im, sio hakuna jambo, si jambo baya. Kila siku tunachanja hapo, tutakwenda Saudia, tutakwenda wapi, kila siku tunachanja. Umeeleweka uzuri? Katibu wangu Sheikh Musa amechanja juzi, alikuwa anakwenda, nimemtuma Abuja, kachanja naye. Huwezi, watu wote wamechanja, sisi wenyewe tumechanja mwanzo mwanzo. Tumechanja mwanzo mwanzo. Mwanzo kabisa, siku ya kwanza kabisa ya kuchanja, mimi mwenyewe nimechanja. Kuwahakikishia Waislamu kwamba hili sio jambo baya, kwa sababu sisi ndio viongozi wa Waislamu na tumeshika zimamu ya Uislamu na majukumu na dhima ya Waislamu. Hatuwezi taifa hili la Kiislamu tuliingize katika maangamivu. Tutamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Sisi tumemuuliza mpaka Mungu, je, hizi chanjo zinafaa? Mwenyezi Mungu tuambie. Mungu akasema hapana, hazina taabu. Ndio maana mkaniona siku ile na mimi nikahudhuria. Sio kama nilikwenda kijinga jinga tu. Umeeleweka vizuri? Ni mwanachuoni, lazima niende kiwanazuoni. Ni jambo zuri.
Lakini masuala maneno maneno haya, kila utapata maneno mangapi utafuata ya watu. Kwa hiyo tuendelee na tahadhari, na ikiwezekana tufupishe fupishe kidogo mambo ya mikono na zile barakoa barakoa sio vibaya kama kuzirudia rudia tukawa nazo kwa ajili ya afya zetu. Hifdhu sihhati wajibun. Kuilinda afya ni lazima, ni wajibu. Yaani Muislamu atakiwa ailinde afya. Wewe ukijitiatia ovyo ovyo, ndio naambia msiziingize nafsi yako, nafsi zenu kwenye nini? La tulqu biaidikum ila tahluka. Msijiangamize wenyewe, tafsiri ya ufupi. Msijiangamize wenyewe, msiitie mikono yenu kwenye maangamivu. Mahali unajua kabisa pana ubaya, wewe unakwenda. Hapa utaumia, unakwenda tu. Acha jambo hili, unakwenda. Haitaki vitu namna hiyo. Kwa hiyo nimependa kugusia gusia maneno haya ili tuweze kuelewa kwamba haya ni mambo ya muhimu. Tuache mengine, muda ututoshi kusema sana, lakini tujalie haya makubwa tuliyozungumza ndio wasia wangu wa leo, kama nilivyofanywa kuwa mgeni rasmi katika hadhara hii. Lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua za kheri, ziendelee mvua za kheri, zijae kwenye mabwawa, kwenye dua zetu zile, Allahumma ala dhirabi wala akami wala wabutuni al-audia, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu ajaze mvua na ni za kheri. Allahumma hawalaina wala alaina. Tumwombe Mwenyezi Mungu mvua za kheri ziendelee katika nchi yetu, ili balaa hili la ukosefu wa maji na mazao kuharibika na wanyama kufa. Nilipata habari kwa Al-Habib Said Ahmad Badawi mwenye baba kwamba kule Kenya kumekosekana mvua, bwana mmoja ng'ombe zake karibu 200 zimekufa kwa sababu ya ukame, hakuna maji, hakuna chozikafiria mbali. Alichokifanya yeye alikwenda kujiua na yeye pale pale, amejinyonga. Hakuna njia, anaona utajiri umeondoka ghafla kwa sababu ya kukosekana kwa maji. Maji ni kitu muhimu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wanaosema kwamba watu wa dini wakiomba wanaomba nini, hakuna umuhimu wa kumwomba Mungu, wanajipendekeza pendekeza. Sisi watu wa dini ndio tunajua. Alafu bahati mbaya hatujali sisi wewe unaposema. Sisi tunaangalia dini yatuambia nini, inatuamrisha nini, lakini wewe wasema kwani wewe Mungu au mtume? Wewe si mtu tu, wewe mtu tu. Kwa hiyo wewe unaposema, sisi tunasema dini. Mtu wa dini akisema atasema kwa ulimi wa Mwenyezi Mungu, kwa ulimi wa mitume alayhi salatu wasalam, ndio maana yake. Sio fulani anasema. Sasa watu wangapi watasema? Hata mtume ameambiwa hawa watu hata waseme kitu gani, achana nao. Mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama na amani katika nchi yetu, na tupate baraka katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atustawishe sote, atuondoshee makero yetu tuliyokuwa nayo, na awaongoze vizuri viongozi wetu, awape baraka, na ajalie nchi yetu iendelee kuwa na amani yake na salama, na atuondoshee magonjwa na madhara mbalimbali. Na kila tutakapokuwa tunapata jambo tuwe wepesi kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio peke yake solution. Ni mara ngapi wamekuwa watu wanasema mvua hainyeshi, kisha watu wakamwomba Mungu ikanyesha. Yule aliyesema hainyeshi haya na wale wamwomba Mungu ikanyesha. Yule aliyesema hainyeshi ni mtu wa science yule. Afasa science gani bwana kumwomba Mungu? Hii mambo ya science. Hata kuomba Mungu ni science, wewe hujui tafsiri, definition ya science huielewi. Kumwomba Mungu ni science vile vile. Ndio wanasimama mashekhe wanaomba, watu wa dini zote wanaomba, mvua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaileta. Science. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu kulla khairin samahata mufti diyari Tanzania. Huyo ndiye mufti wetu, mufti wa kiwango, mufti ambaye anatosha. Mwenyezi Mungu amhifadhi, atulindie. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amuongezee umri mrefu na amlinde na mahasid na vidudu mtu. Hafidhahullah wa sallamahu Allah. Kwa hakika Mheshimiwa Mufti, Mungu akujaze kila la kheri. Leo mzee amechafuka, amesema sana. Nyinyi vijana hifadhini mambo haya. Maneno haya ya mufti ni dhahabu, Ni maneno ya dhahabu ambayo yametolewa hapa, ambayo yatawafaa si Waislamu tu, bali wanadamu wote, na si Tanzania tu, si Afrika tu, ni dunia yote. Ni maneno ya dhahabu, ni lazima yahifadhiwe. Mheshimiwa Mufti kwa namna ya kipekee pia aliingia hapa Hamza, bosi wa Nida Textile, mpenzi wa Mtume Muhammad. Hamza nyuma yako hapa yupo, wakifuatana na kijana wake Wasim kutoka Nida, meneja wa Nida Textiles. Lakini pia tunaye Muradi, mbunge mstaafu wa Morogoro, Mheshimiwa Muradi yuko hapa. Riyadh kutoka Meman, rafiki yetu Riyadh yuko hapa. Shirazi kutoka Shia, katibu wa Morogoro Khairallah pia yuko hapa, amefuatana mwenyekiti wa maridhiano Morogoro. Lakini kwa namna ya kipekee mstahiki meya wa jiji Kumbi la Moto, Mzaramo pekee Dar es Salaam, mwenye jina la asili. Mstahiki meya uko wapi? Yuko wapi mstahiki meya? Njoo huku bana, sogea huko mufti, sogea huku bana, hilo jina Kumbi la